Yes, alright. Penzi kati ya Zuchu na Diamond Platnumz ni issue ambayo of course imeweza kutrend, I mean kumake headline kwenye mitandao mingi hususan katika kipindi hiki cha Wasafi Festival, you already know guys. Na issue ambayo inatajwa ni kwamba Diamond Platnumz stejini bana katika show, I mean sikukuu za Wasafi Festival, ambapo tumeona kwamba Diamond Platnumz akimwambia mpenzi wake jukwaani on the stage, akimwambia kwamba Zuchu, naomba unizalie mtoto. Lakini kikubwa ambacho Zuchu aliweza kumjibu ni kwamba kamwambia Diamond kwamba sitokubali kukuzalia mpaka uweze kunioa. Ni issue ambayo wengi wameweza kujiuliza, lakini pia wapo ambao wanasema kwamba Zuchu design kama anang'ang'aniza ndoa hivi na force ndoa zidi yake pamoja na Diamond Platnumz Simba anaitwa Sheikh Mansour. Sasa mashabiki bana wameweza kumvaa Zuchu na kumwambia Zuchu kama ana force hivi ndoa kwa Diamond, kwa sababu Diamond amekuwa ni mwanaume ambaye ana date na wasichana wengi, lakini pia amekuwa anawaacha njia panda bila kuweza kuwaoa, some stuff like that. Lakini finally kwa upande wa Zuchu wapo ambao wanazungumza kwamba mtoto huyu wa Kizanzibari design kama kaweza hivi kumweka chini Diamond Platnumz, na Diamond ana feel so proud, ameweza kumspoil Zuchu kwa vitu mbalimbali. Na right now guys, tunaona kwamba mahusiano yao yakiwa yanafika katika hatua nzuri, na kikubwa ambacho amekizungumza Zuchu kwenye show za Wasafi Festival akimjibu Diamond Platnumz ni kwamba hawezi kumzalia mpaka aweze kumuoa. Sasa design Zuchu anaforce ndoa, lakini pia wapo ambao wamezungumza kwamba Zuchu ni mwanamke ambaye mwenye msimamo, lakini pia ambaye anajua haki zake, lakini pia ni mwanamke ambaye amekuwa anahitaji maendeleo, sio tu kuchezewa na Diamond Platnumz, lakini pia amekuwa ni mwanamke ambaye amepambana zile ups and down na akifight kuhusu penzi lake, akilinda penzi lake na akiwa hahitaji kuachana na Diamond Platnumz. Sasa mama yake Khadija Kopa naye pia ameweza kumpa pongezi kwa hiki ambacho akizungumza Zuchu kuhitaji kuolewa na Diamond Platnumz, licha ya mashabiki kusema kwamba Zuchu anaforce ndoa dhidi ya Diamond Platnumz na Diamond Platnumz hana ile time ya kutaka kumuoa Zuchu. Lakini kwa upande wake Zuchu amekuwa ni mwanamke ambaye asikilizi kile ambacho mashabiki wanakizungumza kwa sababu anaamini kwamba maisha ya Diamond Platnumz, amekuwa ni mwanaume ambaye anakutana na wasichana wengi, lakini pia Diamond Platnumz ni celebrity superstar mkubwa duniani na Afrika kiujumla, ni star ambaye unaweza kumtaja Diamond Platnumz kama ni star namba 3 kiukubwa akitoka Davido, Wizkid, lakini pia Diamond Platnumz pamoja na Burna Boy yupo katika ile top 5 ya mastaa wakubwa barani Afrika. So kwa upande wa Zuchu inaonyesha kwamba ni mwanamke ambaye ni jasiri na ambaye ameweza kupambana ku maintain relationship kati yake pamoja na Diamond Platnumz. So guys, niambie hapo chini kwenye comment section kwamba mwonaje katika hiki ambacho kinaendelea hususan katika penzi la Zuchu na Diamond Platnumz, especially katika issue nzima ya mahusiano yao na hii hatua ambayo Zuchu tunasema kwamba huenda.